Sisi ni waandishi wa habari, tulikuja kwenye ziara ya yani majaribio ya awamu ya pili, lakini bahati mbaya kwamba ni zaidi ya waandishi 30 wanasemekana kwamba hawatambuliki, ni watu ambao hawajaalikwa, ushanifahamu? Kwa ni kitu ambacho kimenisikitisha sana. Mimi ni mwandishi wa habari, lakini kiuhalisia kimenisikitisha, ni jambo la ajabu. Taasisi ya kiserikali, na huu mradi ni mradi wa kimkakati. Tunapozungumza kuna watu wanamwangusha Rais Samia Suluhu Hassan, mfano wake ni huu. Waandishi kama hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuripoti mema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Angalia geti limefungwa, waandishi wasiingie. Na mimi nilijichomeka, na mimi mwenyewe ni mwandishi. Ni masikitiko makubwa kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya maafisa habari mambo wanayoyafanya kwenye taifa hili. Hii inasikitisha, ni sio jambo la kuvumiliwa wala sio jambo la kusemewa. Serikali inahangaika inatangaza vipi miradi? Serikali inahangaika wananchi wanajua vipi habari? Waandishi hawa ni waandishi wa online, sio waandishi wa magazeti au TV, ni online ambao wakitwiti mara moja tu kitu kimekwenda, wananchi wamesoma, taarifa tumeipata. Leo tunakuja kuambiwa kwamba ni kitu ambacho kiuhalisia ni kwamba watu wamealikwa, watu wao, watu tukiangalia wanaangaliana sura. Hii nchi haiendeshi kwa sura, inaendeshwa kwa kanuni. Mwandishi ni muhimili unaojitegemea, nizungumze uwazi. Kwa ikifikia hatua kwanza kubaguana, ina maana tunamwangusha Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama waandishi, lengo letu si kumwangusha Rais Samia. Hapa hakuna kanjanja, kuna taarifa zipo za baadhi ya watu wanasema wale ni makanjanja. Hakuna kanjanja. Kungekuwa na kanjanja asingeweza kukanyaga hapa. Waandishi tunajuana. Shida kinachotizamwa kwamba ni sura. Kwa mimi langu ni hilo, kwa hii tabia hatujaipenda. TRC, hii tabia mkurugenzi tunamuomba arekebishe kwenye kitengo chake. Waandishi zaidi ya 30 tuko nje. Picha kama inavyoonyesha, na wameondoka geti wakalifunga. Ushanifahamu? Kama mnavyoona geti wamelifunga. Hii tabia sio nzuri. Leo hii afu mwisho wa siku mnakuja kulalamika, mnasema waandishi hamtupi ushirikiano. Kumbe sisi kama waandishi hatupati ushirikiano kutoka kwenye hizi taasisi. Hakuna mvamizi kwenye taifa hili. Kila mmoja kasoma, kila mmoja ana cheti na kila mmoja ana chombo chake. Kwa hiyo mimi langu lilikuwa ni hili tu. Hatujapendezwa na tabia hii. Tunamwambia kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, waandishi zaidi ya 30 wameachwa hapa, tena wa online wote. Online ya kitwiti tu, hata sehemu yoyote imefika, na hakuna anayetwiti vibaya katika hapa waliokuwepo. Lengo letu ni kuweza kuitetea serikali, lakini kwa kuwa wametuacha, wametutelekeza na mlango wametufungia na maskara wameweka, sio mbaya.
Sisi ni miongoni mwa waandishi ambao tumeachwa hapa. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukitupa kipaumbele sana waandishi wa habari, hususan sisi ambao tumejiajiri wenyewe. 90% ya waandishi waliopo hapa ni waandishi ambao tumejiajiri wenyewe, hatujaajiriwa, hatutegemei pesa ya serikali. Ina maana sisi kazi yetu ni kutafuta habari, kuhabarisha umma ili tuweze kujikizi mahitaji yetu. Lakini asilimia kubwa ya waandishi ambao tumejiajiri tunaonekana sisi kama ni makanjanja, kitu ambacho kinatunyong'onyesha sana. Hili swala siku nyingi natamani kukuambia Mheshimiwa Rais, waandishi tuliojiajiri wenyewe tunadharauliwa sana katika taasisi zote za kiserikali. Wanaamini kwamba sisi hatuna uwezo wa kupasha habari kwa sababu sisi sio mainstream. Sisi ni online media. Ni watu ambao tunajiajiri wenyewe kwa sababu si wote ambao waandishi wanaajiriwa. Kwa hiyo katika hili swala la leo kutelekezwa hapa katika nje ya jengo, Mheshimiwa Rais, tunaomba ulipokee na ulichukue kwa moyo mkunjufu na uone ni kwa kiasi gani waandishi ambao tunanyanyaswa. Uone ni kwa kiasi gani waandishi ambao tunanyanyasika, kwa sababu wakati mwingine inafika hatua tunaenda kwenye taasisi, unapewa habari, unaandikishwa jina, afisa habari anakuja anaambia mimi naenda kuwaombea, kumbe hakuna chochote kinachoombwa. Ni afisa habari mwenyewe anajinufaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo hili tatizo sio kwa TRC tu, taasisi nyingi za serikali hili tatizo lipo, na tayari tunaonekana sisi waandishi kama ni ombaomba. Sisi sio ombaomba, sisi ni waandishi ambao tunahitaji kuchukua habari kuhabarisha umma. Kama sisi waandishi 30 ukituzuia tusiingie ndani, unategemea wananchi watajua vipi? Sio kila mwananchi ambaye anaangalia mainstream, sio kila mwananchi ambaye anaangalia Star TV, anaangalia TBC, anaangalia ITV. Kuna wengine wanaangalia online, mtu anachukua simu yake anaangalia ili kusudi kupata habari. Ukiweza kutuzuia sisi, ina maana umewanyima habari wa Tanzania wangapi ambao walitegemea waone maendeleo ya reli hii ya inayokwenda kwa haraka. Ina maana umemnyima Mtanzania aliyopo chini kupata habari ya nini kinachoendelea. Na katika tangazo lao hawakusema kama wana mialiko maalum, walisema waandishi mnakaribishwa. Kwa nini sisi wa online tunyanyasike?
Katika hili Mheshimiwa Rais, naomba ulipokee na mamlaka zote husika mlifanyie kazi, muone ni jinsi gani waandishi tunavyonyanyasika, kwa sababu tunaonekana sisi ni watu ambao tunaibua matokeo ya watu, matatizo ya watu, lakini sisi wenyewe hatujisemei. Kwao katika hili naomba Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi wa TRC mlifanyie kazi.
Kwa kweli mimi naona serikali ingefanya utaratibu media zote, kama kuna tukio zima la kitaifa kama hili ambako hii train imeanza zamani, tunaambiwa vichwa vitakuja. Sasa tunavyokuja kwenye testi tunakuwa tunabaguliwa. Kwa kweli swala hilo kama sisi waandishi wa habari wa online media hatujapendezwa na swala hilo, kwa sababu sisi tunavyofika maofisini kwetu machifu wanatuambia nenda sehemu fulani kuna habari, tunakuja mbio, tunafika hapa tunakuta wao.